Yake. Lakini jambo lingine linalomfanya mwanamke aweze kupata maumivu makali kabisa pale anaposifiwa mwanamke mwingine mbele yake. Tumeshuhudia familia nyingi zimebomoka mara tu baada ya kuonekana wanawake wengine wanasifiwa ndani ya nyumba zenye wake wengine, jambo ambalo mke anajikuta ameisha thamani, anajikuta amepoteza hadhi mbele ya mume wake, na mume bila ya woga wala aibu basi anafanya kitendo kile ati kutaka kumuumiza mkewe au kummithilisha mkewe na kutaka awe kama mfano wa fulani. Lakini hili jambo linamuumiza mwanamke na mwanamme anapaswa kulitambua bidiki kwa kulizingatia na kwa kulijua jambo hili. Na jambo lingine la tatu, alkhadai min shakhsin ahabbathu, kudanganywa na mwanamme anayempenda. Hakuna shaka katika kitu kibaya kudanganya, kwa sababu Mtume amesema katika hadithi, alkadhibu lharam walau kana mizaha, hakika uongo ni haram hata kama ni kwa maskhara. Basi watu wengine huwa hawachukulii mzaha kama wewe mwanamme umechukua mzaha kwa banati fulani. Kitendo hichi pale utakapokuja kuvunja uhusiano wako mwema na mzuri kwake uliojitengenezea, kipindi kile kitamfanya mwanamke huyu kiwe kigumu sana kwake na iwe ni kipindi cha maumivu makali katika nafsi yake, kwa sababu amedanganywa na mtu ambaye alishamwamini, alishamthamini na alishampenda katika mapenzi ya dhati kabisa. Mtume anasema, man ghashana falaisa minna, mwenye tabia ya kughushi, kudanganya danganya, huyu mtu si katika sisi. Na ndio maana